Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wapo kwenye kamati ya miundombinu wamefanya ziara katika kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya Standard Gauge ambayo mradi huu unaanzia kutoka katika jiji la Dar es Salaam mpaka kufika Morogoro kwa kipande cha awamu ya kwanza na kutoka Morogoro kwenda Dodoma mpaka Makutupora. Kama tunavyojua kwamba bunge wao ni watunzi wa sheria, lakini pia wanapitisha bajeti za serikali na kuisimamia serikali. Kwa hiyo bunge sasa, kamati yake ile ya miundombinu ambayo ipo chini ya Mheshimiwa Selman Kakoso wameweza kutembelea mradi huu wa reli hiyo ya Standard Gauge ya mwendo kasi ili kuweza kukagua sasa pesa ambazo wameweza kuzipitisha, je, zimefanya kile ambacho kimefanyika. Tumezungumza na wabunge wachache kuweza kujua nini ambacho wamekiona, na moja kati ya vitu ambavyo vimeibuka katika ziara hii ni wabunge kukubaliana na kile ambacho serikali imefanya na fedha ambazo zilipitishwa na bunge ili kuweza kusimamia mradi huu kuweza kufanyika. Wabunge wamekiri, na moja kati ya wabunge hao ni Sophia Mwakagenda, mbunge ambaye anatokana na chama cha upinzani CHADEMA. Yeye ni mbunge viti maalum, anawakilisha mkoa wa Mbeya.
Kwa jina naitwa Sophia Mwakagenda, nawakilisha wanawake wa mkoa wa Mbeya. Kimsingi ni mjumbe wa kamati hii ya miundombinu, na leo kama kamati tumezunguka kuangalia mradi mzima kuanzia Dodoma phase ambayo imeenda phase ya kwanza na mpaka Makutupora, kwa maana ya Dodoma, Morogoro, Morogoro mpaka pale Dodoma. Kimsingi inaendelea vizuri, na mimi kama mbunge nawakilisha wananchi nilitaka kujua fedha zetu ni za ndani na za mkopo, lakini Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri, kukopa sio vibaya. Kibaya pale ambapo hujatumia vizuri fedha ya mkopo. Kwa hiyo kimsingi kwa macho niliyoyaona kazi inaenda vizuri, na kwa hapa Morogoro kama hapa mnapotuna tulipo ni asilimia 95 wanasema wamekwisha kumaliza, imebaki final touch ambazo wanamalizia. Kwa mimi ninafikiri usimamizi wa fedha za wananchi ukiwa vizuri hakuna anayepinga. Tunapinga pale ambapo tunakopa au tunasema za ndani kumbe tumekopa, alafu hatufanyi kile ambacho wananchi wanataka. Mimi ninapongeza serikali kwamba imesimamia kile tulichokikopa na kile ambacho cha ndani tumekifanyia kazi inavyostahili. Kwa hiyo palipobaki kuanzia Makutupora kwenda Kigoma, tunaomba ifanywe kwa haraka ili wananchi wa nchi nzima, kwa maana Watanzania wote waweze kupata haki ya usafiri, maana ni haki yao ya kufanya. Kwa hiyo tunawakaribisha ambao wamejengewa sasa waitumie kiuchumi kubadilisha maisha ya wananchi ili waweze kubadilika, kwa sababu reli inaweza ikawepo, lakini wananchi wasipojituma kwa maana ya kuja kutumia hiyo reli kibiashara, kibinafsi, haitakuwa na manufaa yoyote. Kwa hiyo mimi ninawasisitiza wana Morogoro wanaopita Morogoro, Makutupora mpaka Kigoma kuitumia reli hii kibiashara na kuinua uchumi wa wananchi kama ambavyo sisi Mbeya tumeitumia TAZARA vizuri.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.